Must happen during the period of insurance.
Ili kukabiliana na hatari za kifedha zinazohatarisha biashara za usafirishaji, wamiliki wa matatu Nanyuki, kaunti ya Laikipia, wamesihi mamlaka ya udhibiti wa bima kuongeza masharti kwa kampuni za bima.
The authority has a program that we call Bima Mashinani. This is an activity whereby we go to the various counties and we engage with various stakeholders. The authority, in pursuit of the mandate to regulate, supervise and promote development of the industry, engages with various stakeholders, and one of the stakeholders that we engage with is the media. We also engage with those in the transport sector, boda boda, matatu operators and
Wakizungumza wakati wa warsha ya bima mashinani iliyolenga kuwaelimisha wananchi kuhusu faida za bima, madereva wa magari ya uchukuzi wanadai kwamba baadhi ya kampuni za bima zinaendelea kukusanya ada za bima kutoka kwa wateja licha ya kukabiliwa na changamoto za kifedha, jambo linalosababisha hasara kubwa.
Leo tumekuwa masomo hapa na watu wa IRA. Inamaanisha tufundisha kwa sababu ya ile shida tuko nayo ya watu wa matatu. Insurance mingi zinaanguka, sisi tukawachiwa hiyo mashida. Kwa hivyo tungeona ni mzuri tusomeshwe ndiye tujue hii shida itatatuliwa lini. Ukasikia auctioneers ni kama wamefungua biashara zao zinaelekea kwa matatu. Mawakili wameanza kutafuta ma ambulance chasers. Ati ukisikia kitu chochote inafanyika, kuna watu hata ikiwa hujaguswa unapelekwa.
Kupitia mfuko wa fidia PCF, mamlaka ya fidia imewahakikishia wamiliki wa sera kuwa watafidiwa kufuatia taratibu za PCF, huku wadau wakisisitiza umuhimu wa uwazi, uwajibikaji na usimamizi mkali ili kurejesha imani kwenye sekta ya bima.
Human error is the biggest percentage ya kucause accidents kwa hii barabara zetu. Another cause ni road defects. The condition venye barabara imetengenezwa, the engineering ya barabara, that is another cause of accident that normally cause accident. We have the weather. Be it is foggy, it is raining, it is windy, all those is captured as weather.
Huku msukosuko katika sekta ya bima ya magari ukiendelea, washikadau katika sekta ya uchukuzi sasa wanaitaka mamlaka ya kudhibiti bima kubuni sheria kali kukabiliana na kampuni za bima zinazoshindwa kufidia wateja. Ateng Cunnegunda, Runinga ya KU.